Watu hawana heshima. Mtu anaweza akawa kanisani akawa anaongea lugha za ajabu, afu yuko mbele za Bwana.
Yes.
Kwa sababu hawamjui Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna saa Mungu anasababisha kitu ili umjue.
Amina.
Yes, true.
Hamjanielewa mpaka sasa hivi?
Amen.
Kuna saa Mungu anaweza akasababisha jambo ili umjue.
Amen.
Sasa kama wewe hutaki kumjua kwa hiari yako, kuna kitu atasababisha ili umjue.
Oh yes. Amen.
Paulo alipigwa upofu.
Yes.
Akaanza kupapasa papasa.
Oh yes.
Anaona kama kuna mtu ananielewa. Elima mchawi akapigwa upofu.
Oh yes.
Akaanza kupapasa.
Oh yes.
Sijui wewe utapigwa na nini
Jesus.
ili umjue.
Amen.
Na kuna watu lazima wapigwe na kitu ili wamjue.
Amen.
Usipokubali kujinyenyekesha mwenyewe mbele za Bwana, kuna kitu kitakunyenyekesha.
Oh, yes. Amen.
I don't know.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachoongea.
Yes.
Iko hivi. Kwa watu wanaomtumikia Mungu, sisi wachungaji tunaelewa.
Amen.
Kama ukishindwa kufunga na kuomba mlimani, umaskini utakunyenyekesha.
Oh yes. Amen.
Hujanielewa eh? Mwenye nyumba atakunyenyekesha.
Oh yes.
Ama Mungu anaweza akaruhusu wanadamu wa kawaida wakawa against you ili wakunyenyekeze.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Naona kama naongea na watu hapa.
Amen.
Amen.
Wameweza kunahitaji kumjua.
Unahitaji kumjua.
Sema tena.
Unahitaji kumjua.
Sema tena.
Unahitaji kumjua.
Wangapi wanahitaji kumjua Mungu leo?
Amen.
Wangapi wanahitaji kumjua Mungu?
Amen.
Hili ni somo pana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili ni somo pana. Somo la kumjua Mungu ni pana.
Amen. Amen.
Pana sana. Lakini kwa sehemu, aliyemjua Mungu hana kiburi.
Amen. Amina.
Aliyemjua Mungu hawezi akabinulia wenzake midomo.
Oh yes.
Anayemjua Mungu hana madharau. Ukimwona mtu mwenye madharau, ana kiburi, ana madharau, hajawahi kumjua Mungu bado.
Yes.
Hajawahi.
Oh yes.
Hajawahi.
Amen.
Na ngoja nikwambie kitu. For your information, Mungu anatumiaga watu wa kawaida kukuletea ujumbe ambao utauignore.
Yes, true man of God. Thank you.
Bado hujanielewa ninachosema?
Amen.
Mungu anatumia vya kawaida kabisa kukuletea ujumbe ambao wewe utaudharau.
Amen.
Ili usije ukasema sijawahi kusikia.
Yes. Amen.
Hujanielewa ninachosema?
Amen.
Bado hujanielewa. Punda alivyomsemesha Balaam mara ya kwanza hakusikia. Akamsemesha hakusikia. Balaam akamtandika viboko, jamaa punda akagoma, akalala chini.
Amen.
Kwa nini? Kitu cha kawaida kilikuwa kinataka eti punda anamuogopa malaika.
Yes.
Lakini Balaam anamtandika punda mpaka punda akamwambia, sikiliza, siku zote si nimekubeba. Kama kukubeba siku zote nimekubeba ndio. Lakini mbona leo unanitandika? Wewe hujajua nini? Angalia, punda ndio alimfungua macho Balaam.
Yes.
Yes.
Amen. Amen.